Rais William Ruto amesema serikali yake ya Kenya Kwanza itawaleta Wakenya pamoja pasi na kuzingatia mirengo ya kisiasa. Ruto aliyazungumza hayo mapema hii leo katika ziara yake katika kaunti ya Kitui.
And Kitui AIC Kitui Township. Baraka zake nyingi.
Wale wengine ni
Karibu sana.
Wamesimama. Asanteni sana. Kama host na ikanisaidia sana.
Miujiza Yesu akutenda miujiza.
Na mimi nawahakikishia hakuna sehemu ya Kenya itabaguliwa, hakuna jamii ya Kenya itabaguliwa, hakuna sehemu ya Kenya ambayo itabaki nyuma. Tutatembea sambamba pamoja. Hawa viongozi wote ambao tumewachagua, hata ingawaje mnasema Monica anatoka huku kwenu, huyu Penina anatoka huku kwenu, huyu Mutua anatoka huku kwenu, lakini hawa watafanyia kazi Wakenya wote, vile wale wengine wote watawafanyia kazi Wakenya wote. These cabinet ministers will serve all Kenyans equally because we want to grow this nation together.
It's also your time to liberate yourself from negative politics. Mkiona kiongozi anapeleka nyinyi msituni, mnapinduka mnaenda mahali iko na asali.
Kile kingine ni mambo ya insecurity. Tuna insecurity ambayo inafanyika along our border with our neighbors in Tana River. It affects about 6 wards in this county. Na saa ingine inakuwa mbaya sana.
County Commissioner, Regional Commissioner, msingojee waziri, hiyo ni kazi inatoshana na nyinyi, na hiyo kazi nataka, najua mtaiweza. So tunataka usalama pale, na mimi nataka nimshukuru governor kwa kuvolunteer kuweka pesa ya kujenga stations, na mimi nataka nikuhakikishie governor, ukijenga stations nitaweka askari na nitahakikisha kwamba tuko na watu wa kutosha.
Mtazamaji, hali ya ukame nchini inaendelea kuwa mbaya zaidi na kuwalazimu walioathirika kugura makazi yao wakitafuta chakula pamoja na chakula chao na pamoja kile cha lishe ya mifugo wao. Idadi ya watoto ambao walio katika hatari ya kupata utapia mlo pia